Ni CEO Barbara Gonzalez.
Ndio. Ametreat vizuri sana.
Yaani Barbara ni mtoto wa kike sio, lakini huyu ni kidume kweli kweli pale Simba.
yeye.
Mimi nampenda sana Barbara. Barbara ni aina ya kiongozi ambaye anaweza kukupitisha wakati mnapitia kwenye mazingira magumu, unaweza ukapita naye. Kulikuwa na sintofahamu na vuta ni kuvute ndani ya Simba na afisa aliyekuwa afisa habari wa kwao na maneno mengi sana yakawa yanazungumzwa kwa pande zote mbili, lakini Hakuongea chochote na alisema ukipitishwa kwenye wakati mgumu ambao una nafasi kubwa ya kuweza kurevenge, huwa unapaswa kusamehe ili mambo yaende.
hakuongea chochote pale.
Hiyo ni kauli ya kutoka kwa Barbara na alitweet pia kwenye akaunti yake. Time nyingi ambazo Simba anaingia kwenye mazingira magumu, nenda kamsikilize reaction ya Barbara kwenye mechi jana. Baada ya Simba kufungwa, amesema tumejifunza somo kubwa la kuchukulia poa mpinzani wetu na tumeweza kuondoka kwenye mashindano. Tutajipanga sawa sawa, tutarejea kama timu. Hiyo ndio kauli unapaswa kuipata kutoka kwa kiongozi. Sasa huyu ambaye wamekuwa wakimsema sema sana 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 sana, to me Barbara Gonzalez ndiye mtu ambaye anaonyesha njia ya watu wengine ambako wanatakiwa kupita. Huyu ni mtoto wa kike, ni mama pale Simba, anaumizwa pia na timu, anasafiri kokote kule ambako timu inakwenda, anafanya operations za timu kila kukicha, halafu yeye ndio anatani kuwa mtu wa kwanza wa kuheshimu na kukubali matokeo ya mchezo wa mpira wa miguu. Watu ambao wamekuwa kwenye mpira kwa miaka mingi ndio hao watu wa matukio. Leo tumehujumiwa, leo tumesalitiwa, timu imefungwa. Yaani unajua Simba angeweza kuondoshwa kama ambavyo aliwahi kuondoshwa na Yudi Songo bila kufungwa, sawa. Simba kafungwa, sio tukafungwa, Kafungwa goli 3-1 yani kwenye ardhi ya nyumbani na timu ambayo ina miezi 18 haishiriki ligi ya kwao, ligi imesimama yani.
Wamefanya comeback. Uwanja wa Mkapa.
So Simba hajafungwa kidogo, Simba kafungwa sana. Alafu anakuja binti ambaye mitazamo ilikuwa hakuwepo kwenye mpira muda mrefu, haufahamu mpira, lakini Barbara anakuja kwenye mpira Na anakuja kuheshimu mpira.
Tuliza. Inawezekana hiyo kuna hali ya sintofahamu ndani ya klabu ya Simba, kwa hiyo viongozi wanatumia hii kama defense mechanism.
Kama kuna sintofahamu, nyinyi ni viongozi, kwa nini msizungumze kama viongozi? Unajua, kabla ya mechi, kauli ya kocha wa Galaxy ilikuwa ni nzuri sana. Alisema ni kwamba tunafahamu kwamba nadhani timu kubwa, sijawapa wachezaji wangu pressure, let them go and play the match. Kuna kauli ambazo wanawapa wachezaji moyo. Mimi kauli ya kusema kwamba tumehujumiwa na hatumjui leo hujumu, hiyo ni jambo lingine, kwa sababu tuliambiwa fulani anahujumu na ameondoka. Basi wataje waambie waje tuambie ni fulani.